Bana, kutoka headquarters za BBS Media Mwenge mpaka Kalume hapa alipo GB 64, nizungumze naye ya kimichezo. Kubwa zaidi ni usajili ambao unaendelea. Kaka, mambo vipi?
E bwana, kwema kabisa bwana Yusufu. Mimi niko heri kabisa.
Mambo yanaenda?
Niko njema kabisa.
Ni kama mmedhamiria ubaya msimu huu.
Msimu huu ni ubaya ubwela season 3. Ubaya ubwela season 3.
Kelvin Nashon alafu Nathan Chilambo ni wachezaji wa aina gani? Wanakwenda kuongeza nini?
Wanaenda kuongeza kitu kikubwa ndani ya Simba. Yaani unajua ili uwe na timu bora, sawa eh? Sio kwamba unakuwa na kikosi cha aina hii, sawa eh? Alafu wachezaji wengine wanakuwa ni wa ajabu ajabu. Lakini unatakiwa uwe na kikosi kipana. Kwa sababu mashindano ni mengi na maana akitoka huyu anaingia huyu. Wewe mfano mzuri msimu wa mwaka jana umeona, sawa eh? Tulipata majeruhi ya masenta beki wawili. Magolikipa wangapi? Wawili. Sasa kama una timu iliyokuwa bora unafikiri ingekuwaje? Si umeelewa? Lakini leo unapokuwa na Kelvin Nashon alafu una Kagoma hivi una wasiwasi gani? Ina maana yoyote pale anaweza akacheza, wote staili yao ya uchezaji unafanana. Umeelewa? Leo unapokuwa na Shomari Kapombe una Nathaniel Chilambo, unakuwa na mashaka gani? Ina maana wote wanacheza staili moja na wote wana uwezo wa kuipa kitu nini, kuipambania nini, kuipambania timu. Kwa hiyo ujio wao sawa, tayari unaenda kutengeneza kikosi pale cha nini, cha Simba, kwamba una uwezo wa kupanga hata timu mbili, timu moja ikacheza ligi, timu moja ikaenda kimataifa. Yaani uwezo huo unakuwa nao kama unakuwa na wachezaji wote wana viwango vyao vinafanana, vinakaribiana.
Hivi kuna watu wanazungumza kwamba hawa wachezaji kama wanakwenda kuongeza tu idadi ya wachezaji wazawa, kwa sababu msimu umeambiwa msajili wa wachezaji 40, basi hata hawa ni miongoni mwa wale ambao wanakwenda kuongeza idadi.
Wewe Yusufu, mtu wa mpira, una wasiwasi na Nathaniel Chilambo? Yaani mchezaji atoke Azam, kwani Shomari Kapombe alitokea wapi? Nathaniel Chilambo katokea wapi? Wewe una wasiwasi na Nathaniel Chilambo? Mpaka timu ya taifa ya Tanzania ule mwamba anaitwa. Si umeelewa? Una wasiwasi na Kelvin Nashon? Kelvin Nashon huyu si ndio watu wa Yanga walikuwa wanalalamika kwa nini Simba wamemzuia achezi kwenye mechi za Simba? Si ndio huyu? Kwamba tumwafunga Pamba goli 4 hapo kwa sababu hakuwepo Kelvin Nashon. Sasa hivi wanakuambia Kelvin Nashon ni mbovu. Si umeelewa? Kwa hiyo ni maneno tu ya kipropaganda, wanataka kumtoa mchezoni nani? Mchezaji wetu, na kufanya usajili wetu uonekane si lolote si chochote. Lakini wana Simba wanajua kabisa timu yao ni materialist, lazima wataprove kwa vitendo. Kelvin Nash atawaprove wrong. Kuna mtu alikuwa anasema hapa Ribe Segue mbovu, mchezaji wa kawaida sana, anakabika kirahisi. Wewe umemuona anakabika? Haya, na Haura tuliambiwa ni mchezaji wa kawaida sana. Wachambuzi wote walikuwa wanazungumza hivi. Anakabika Haura. Si umeelewa? Kwa hiyo mpira ndio uko hivyo. Propaganda zimekuwa nyingi, wachambuzi wengi wanatumika. Umeelewa bwana? Wanatetea maslahi ya matumbo yao, lakini hawausemi ukweli kuhusu nini, kuhusu mpira. Lakini katika msimu ambao tumefanya sajili bora za ndani msimu huu, huwezi ukawa na Kelvin Nashon. Umemsajili Kelvin Nashon useme umefanya usajili wa kawaida. Huwezi ukamsajili Nathaniel Chilambo useme umefanya usajili wa kawaida. Nathaniel Chilambo Azam hakuachwa. Azam amegoma kuongeza mkataba kwa sababu anakuwa nafasi yake ya kucheza inakuwa finyu kwa kutokana na Lusajo Mwaikenda, yule ni kapteni, lazima acheze. Si umeelewa? Na ni mchezaji ambaye amepita katika S6 zile zile za kuwa converted kama vile Shomari Kapombe alivyopita. Kacheza kama kiungo, kacheza kama center back, akaja amecheza kama kiungo mshambuliaji, na sasa hivi akabadilishwa akawa namba 2 kama Shomari Kapombe. Na ndio maana unawaona wachezaji wa design hii huwa mara nyingi wanakuwa wazuri sana kwenye kushambulia wakiwa kama mabeki, wanakuwa kama ma wing backs. Si umeelewa? Lakini unapokuja kumwangalia mfano Chobwedo, hivi kuna mtu asiyemwimba Chobwedo? Lakini ukisikia akitangazwa tu na Simba utasikia Chobwedo mbovu.
Kwani tayari ni
Acha kodi hiyo. Haya, twende kwa Abubakari Msindo. Nani Msimu. Yule mtoto. Na kipindi kile niliwapa kodi. Mchezaji yoyote ukimwona achezi mechi na Simba, huyo mchezaji asajiliwa na Simba, hata msimu wa kucheza na Coast. Ina maana ameshasajiliwa na nani? Sasa yule timu ya taifa mechi na Morocco kawakimbiza Waarabu vibaya, lakini akisajiliwa Simba utambua yule mbovu. Mzuri yule Abushiri wa Fountain Gate ambayo timu yake inashuka daraja. Yaani Kelvin Nashon waliokuwa wameshika nafasi ya 5 kama kiungo bora wa Pamba.
Lakini leo unaambiwa ni mbovu. Mzuri yule Abushiri ambaye timu yake imenusuriwa kushuka daraja na Singida, wamemsajili, ndio anakuambia yule mchezaji. Sasa wewe una akili kweli?
GB anatajwa Peter Shalulile, tayari amesaini ndani ya klabu ya Young Africans. Kama mlimtaka mmezidiwa wapi?
Yanga watu wa propaganda. Ukiona propaganda kama hizo zimezagaa kwenye mtandao, huyo ni mchezaji wa Simba. Unakumbuka Keresto? Keresto tuliambiwa Yanga washamsajili tayari. Wameposti mpaka vipicha vyake. Alafu mwisho wa siku kasajiliwa na timu gani?
Kwani Simba wamemsajili tayari?
Ala. Tushapita naye. Keresto deal done. Keresto kapigwa simu mpaka Dube. Mchambuzi wa mpira wa South Africa yule. Watu washamuaga kule Sekhukhune. Mashabiki wa Kaizer Chiefs wameleta ugomvi, wamewatukana viongozi wao kwa ajili ya kumkosa nani? Keresto, kwa sababu anakuja Simba Sports Club. Kwa Shalulile ni mali ya Simba. Ukiona Yanga wanajinasibu kwa ujue ni mtu wa Simba.
GB unanithibitishia Shalulile msimu ujao.
Kaka, yule ndo mchezaji anayelipwa mshahara mkubwa ndani ya ligi ya Tanzania, milioni 65. Mimi naongea na mabosi.
Kwa hiyo maana hadi mshahara tayari wewe unajua.
Milioni 65 ndo mshahara wa Shalulile.
GB mimi asipokuja nitakutafuta tu.
Wewe nitafute, lete mic hizi.
Sawa, ligi inarejea. Tayari ratiba imetoka. Una shaka na namna ambavyo ligi imepangwa?
Hapana, ligi sisi wa mara nyingi hatuhoji kuhusu ratiba. Ratiba imepangwa vizuri. Mimi ninachoomba watumie software katika kupanga ratiba, wasitumie man made. Man made huwa mara nyingi kuna upendeleo unakuwa unafanyika. Sasa hivi kuna vyombo vya kisasa watengeneze program fulani unaingiza inajipanga kama wanavyotumia wenzetu la ligi au kwa wapi manchi yalioendelea. Software ndio itumike katika kufanya nini, kupanga ratiba. Lakini ratiba kupangwa na watu ndio ujau. Umeelewa? Yaani software hiyo ukiingiza mle inapanga. Nyie kazi yenu kufix tarehe. Nani aanze na nani, nani acheze na nani. Twende kisasa. Lakini sisi kwa ratiba sisi hatuna shaka. Sisi tunaanza na Kagera, si ndio? Kule kule kwao tuliwafunga 5 mechi ya mwisho kule. Kwa mimi sina shaka. Na uwanja wetu wa nyumbani ni uwanja wa Uhuru, uwanja safi, uwanja mpya.
Mmekimbia tena nyuma.
Kuna viti. KMC uwanja mdogo. Sisi sasa wewe msimu huu rafiki yangu Simba hii ilivyokuwa bora hivi, uende KMC watu 4,000. Tunataka Uhuru watu 30,000. Yaani msimu huu nataka tufanye kitu cha ajabu. Uwanja ule uwe unajaa kila mechi ya Simba.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.